Sabri Zamil Almendhry.
Sheikh Hafidh Al-Hakami rahimahullah ta'ala, msoma katika tarjama yake, mara ya kwanza yake kuona kitabu Khalqu Af'ali al-Ibad cha Imam al-Bukhari, mara ya kwanza kuchapishwa, kililetwa katika maktaba ya Al-Haram al-Makki, na yeye ndio yuko pale. Kile kitabu chaingia kifungulio hivi, asema ndugu yake alipokiona kile kitabu akavuta pumzi kama ameona chakula kitamu, sio fahamu, kama vile wewe ukiona pilau wavuta pumzi hivi. Kuna watu wakiona vitabu ndio wafanye hivyo, wengine wakiona vyakula wakwambia cha rangi mbili, yani biriani. Leo umeona klipu moja ya makhurafi ya maulidi ya Bondeni sijui wapi, ukasema basi na mtele wa rangi mbili ukaletwa, ndio mahalu shahid kwao. Wakati watu wafurahikia wakiona vitabu, kuna wengine wakiona rangi mbili ndio wafurahikia, mahalu shahid wakwambia. Kuna mmoja amsifia mwenzake, amwambia umepitwa. Kwa nini? Kulikuwa na sambusa, katilesi, kalmati, kisha sema wahalumma jarra, wahalumma jarra. Kuna watu kwao hivyo ndio vitu vya maana. Na kuna wengine vitabu, akiona kitabu Allahu akbar, hakuna kitu kitamu kwake kama kitabu. Ibn al-Jawzi asema fakaanni waqa'tu ala kanzin, treasure, khazina. Qala wa laqad nadhartu fi thabati al-kutubi al-mawqufati fi al-madrasati an-nidhamiyya, na nimetizama thabat ni ile sehemu ambayo huandikwa au faharas ambao huandikwa vile vitabu vyote vilivyo katika maktaba, kusanywa katika ile vikaandikwa listi yake. Kama leo ukiingia uingia kwenye kompyuta, kitabu fulani kiko, yaandika pale kiko shelf fulani. Ukienda kwenye makatibu kubwa kubwa iko hivyo. Kama ukienda Madina ama ukienda Makka, ukiingia katika maktaba pale, kisha umuulize yule muhusika pale, nataka kitabu fulani, ataandika jina lake, kisha atakwambia nenda mahali fulani, kitabu kiko pale fulani. Kama hakuna atakwambia hakuna. Hii inajulikana kama thabat. Kwa sema mmeitizama ya vile vitabu vilivyowekwa wakfu katika madrasa ya an-Nidhamiyya. Na madrasa an-Nidhamiyya yanasibishwa na waziri anaojulikana kwa jina Nidhamu al-Mulk, li'annahu huwa alladhi banaha, ubana ndio alijenga Nidhamu al-Mulk. Ilifunguliwa mwaka wa 459 Hijria hii madrasa, na wamesimamia katika kusomesha mali kama hapa nukhbatun min kibari ulama, wanaovyuoni wakubwa walikuwa wakisomesha pale, na kadhalika Ibn al-Jawzi kapitia pale. Sasa Ibn al-Jawzi asema ametizama ile thabat, vile vitabu listi ile iliko pale kwenye maktaba, fa idha bihi yahtawi ala nahwi 6000 mujallad, nikitizama takriban ziko volume 6000 pale ndani ya maktaba. وفي ثبت كتب أبي حنيفة وكتب الحميدي وكتب شيخنا عبد الوهاب وابن ناصر وكتب أبي محمد بن الخشاب وكانت أحمالا وغير ذلك من كل كتاب أقدر عليه. Kisha akaangalia na vitabu katika vile vitabu vya Abu Hanifa banani wao wanaoviona waliotaja. Kisha akasema walau qultu inni tala'tu 20,000 mujallad. Ibn al-Jawzi asema nikiwaambieni kuwa mimi nishasoma mujallad 20,000, 20,000 nimesoma mujallad. Hamjanifahamu. Wewe unasoma ngapi? Tuna wanavyuoni wetu hapa, wanavyuoni gani? Hebu tuwate bwana, acha kutusemesha bwana. Hatufiki hata 100 vile vitabu moto visoma, kisha kujipiga vifua bwana. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wasoma. Hasa leo waweza kuja mwanafunzi akakuomba bwana, ile risala ndogo nataka kuipitia kidogo, ukimpa huyo ndo harudi nao tena. Mujarrab, hatoisoma wala hatorudi tena, ndo atakwenda nayo maasalama, harudi tena huyo. Ashakuibia, na kuiba huku halali kwa wanafunzi wa kuhalalisha huyo.
Akishachukua kitabu cha mwenyewe akwambia kitafaa umma baadaye, mwizi wewe, na wala si msomi. So risala ya kurasa 50 sio isoma kwa jisali moja, jisali moja na nusu ushamaliza. Mara moja wasoma maliza, enda zako. Yani uko peke yako wewe wasoma, wapitia mara moja haraka haraka wamaliza. Lakini wengi katika wanafunzi ni wavivu, hawataki kusoma. Na wakiambiwa hivyo, oh, wadharau watu. Ni kweli. Na wengine ukiona wasoma vitabu vya kipuzi ambapo hakuna faida ndani yake. Utamkuta soma kitabu cha Juha. Juha. Yani apenda asome acheke. Soma vitabu vya Juha. Na wengine soma magazeti tu, kila siku soma magazeti tu, hakuna faida yoyote apata. Yule ameiba, sio kufanyika nini, kule kutaibiwa hivi, wale mfisadi, maneno hata yana maana vitu. Na katika dini yake hana ajualo. Sasa makosa na mapungufu makubwa. Na ikiwa talib ilm sasa, na wewe ukitaka kujijua na matatizo, jiangalie kwa mwezi wanunua vitabu vingapi, kama Allah amekupa uwezo. Kisha wapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hununue hata kitabu kimoja kipya kuongezea. Maana yake wewe hali yako si mzuri, wewe husomi. Ungelikuwa wasoma, ungelikuwa wahitajia vitabu zaidi kusoma. Asema inni walau qultu inni tala'tu 20,000 mujalladin kana akthara wa ana ba'du fi talab. Na mimi bado mwanafunzi nasoma vitabu 20,000, mujallad 20,000, bado mwanafunzi. Qala fastafadtu bin nadhari fiha min mulahadhati siyar alqaum, nikafaidika katika kupitia vitabu nikajua sira ya salaf wa qadri himamihim, na himma waliokuwa nao katika ilmu. Naso ukisoma sira alam nubala utakuta mambo makubwa waliokuwa nao salaf, wa hifdhihim, na hifdhi waliokuwa nayo, kama ukisoma tarjama Imam Bukhari, Imam Muslim na wengineo. Leo mtu aweza kuhifadhi basi usulu thalatha, alqawaid al-arba'a, kahifadhi nawaqid al-islam, basi aona amekuwa shekhe mkubwa. Hasa je, ukija ukisikia huyu fulani katika wanaovyuoni amehifadhi alf alf hadith, unajua alf alf ngapi? 1,000,000. Al-Imam Ahmad kana yahfadhu alf alf hadith. Sasa lakini hadithi hizi idadi yake ni 1,000,000. Naam, kwa sanad mbalimbali. Inaweza kuwa hadithi ile ile lakini kaihifadhi kwa njia mbalimbali, na kila njia isabika moja. Kazihifadhi hivyo. Nenda kamsome Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, nenda hifdh jabal fi al-hifdh. Na ukifanya hivyo ndio utajua kiwango chako na utawaheshimu wanaovyuoni. Asema wa ibadatihim, kajua ibada zao. Sasa nenda kasome kisha ujipime na wewe ibada zako zikoje. Jambo ambalo leo ni janga kwa tulab alilm kuwa mbali na mambo ya ibada. Mtu aona akisoma basi ile information akihimiza tosha, upande wa ibada dhaifu. Wa gharaib ulumihim, na ilmu zao za ajabu walizokuwa nazo. Qala ma la ya'rifuhu man lam yutali', mambo ambayo hawezi kuyajua yule ambaye hakusoma vitabu hivyo, hawezi kuyajua. Fasirtu astazri man nasu fihi, nikawa nadharau yale mambo watu walikuwa nayo. Kwa nini? Wa ahtaqiru himam at-tullab walillahi alhamd. Yani hata akiona wale tulab wajifanya wana bidii, sijui bidii gani una bado. Na hivi ndivyo yamfanya talib ilm afanye bidii zaidi. Kwa nini? Kila akiona mimi nasoma hivi, kuna watu walisoma kuliko sisi, kuna watu walikuwa wafanya kadha wa kadha wa kadha. Ukisoma wewe una mambo ya ajabu sana. Almuhim, ilikuwa nakusudia tu kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni wanafunzi, ndugu zangu, wanangu, kuwa tujishughulisheni na kusoma. Na kutosoma vitabu ni jambo la upungufu kwa wanaovyuoni. Walikuwa wakiona yule asiyesoma vitabu ana upungufu mkubwa sana, na pale ndio waweza kumuona mtu atoa hukumu Hailingani na mtu aliyesoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutopitia kusoma. Soma. Ikiwa una uvivu, panga na ndugu zako, tafuta mtu aliye na nashati mmoja au wawili, msizidi zaidi hapo, itakuwa gumzo. Kisha chagueni kitabu chochote, kila mmoja anunue kile kitabu, tuanze kupitia, tusoma tusoma kitabu baada ya kitabu. Na wewe mwenyewe hapo ukipata uzoefu sasa uanza kusoma pia wewe mwenyewe. Kabla ya kulala chukua kitabu soma. Ukiwa huna jambo la kufanya, kaa chini soma. Tafuta vitabu vipange, hivi vitabu mimi nitasoma mmalize. Kwa njia hii utakuwa kielimu vizuri sana. Na kama tulivyotaja hapa maneno al-Bashir Ibrahimi kuwa mutala'atu al-kutub nisfu al-ilm, ni nusu ya ilmu, bali akasema thuluthahu, ni thuluthi mbili haswa ya ilmu. Kwa ukifikiria kwa ukihudhuria darasa bila ya kujisumbua kusoma soma vitabu utakuwa ni mwana wa chuoni, sahau hilo. Lazima ujikite katika kusoma. Soma, wallahu almusta'an. Jipangie kwa siku nitasoma kurasa 10, nikizoea 15, ukizoea 20, angalau ukifika 50 kwa siku uko mahali pazuri sana. Kila siku utakuwa usoma kitu kipya. Na vitabu bwana havina maneno bwana. Wakati wasoma mwenyewe peke yako, hakikutukani, hakikwambii chochote. Waweza kuishi na masahaba na wewe uko leo kwa kusoma sira ya masahaba na visa vya masahaba. Waishi na wanawavyuoni washafariki zamani, kana kwamba waishi nao leo kwa kupitia vitabu. Wallahu almusta'an.